Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mungu wetu. Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yetu Bwana, weka hofu yako ndani yetu Jehova, hofu yako ikajae ndani yetu Bwana. Tunakataa kukuzoea Mfalme, katika jina la Yesu. Umetutenga na ulimwengu, tukufuate wewe Bwana. Weka mabadiliko ndani yetu Bwana, weka mabadiliko ndani yetu Bwana, ili wokovu wetu ukaheshimike, ili jina lako likaheshimike Bwana, katika jina la Yesu. Tunakataa kufanana na watu wa ulimwengu, tunakataa matendo yetu kufanana na watu wa dunia Bwana. Tusaidie Bwana kutembea kwa uangalifu, tusaidie Bwana kukufuata tukiangalia mbele Jehova, katika jina la Yesu. Tunaondoa kila kuchanganyikiwa katika jina la Yesu, kila kukata tamaa Bwana, kila kukosa mwelekeo katika jina la Yesu. Neno lako likajae kwa wingi ndani yetu Bwana, hofu yako ikakae ndani yetu Mfalme, ili jina lako likaheshimiwe, jina lako likaheshimiwe Bwana, katika jina la Yesu. Ukatusamee pale tunapokuaibisha, ukatusamee pale tunapoliaibisha jina lako Mfalme. Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yetu, ongeza hofu yako ndani yetu Bwana, tukatembee tukitetemeka, tukatembee tukikuogopa Bwana, popote tuendapo ukawe ndani yetu, lolote tufanyalo Bwana, hata pale inapokuja mitego Bwana, ukatusaidia kushinda katika jina la Yesu. Hata pale tunapowaza mabaya ukatuwezeshe katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Kaa ndani yetu Mfalme, jaa ndani yetu Bwana, ukaliheshimishe kanisa hili Bwana, ukawaheshimishe watumishi wako Bwana, ukawaheshimishe wafuasi wako Mfalme, katika jina la Yesu. Tulinde na dhambi, tulinde na kila uovu, tulinde na kila kuchanganyikiwa katika jina la Yesu. Umetuita kwa jina lako ili tuweze kukuinua, umetuita kwa jina lako ili tuweze kukuheshimisha Bwana. Tusaidie kushinda dhambi, tusaidie Bwana kuondoa mazoea, maana tunapokuzoea Bwana mambo hayaendi, maana tunapokuzoea Bwana tunapoteza mwelekeo. Ukatusaidie Mungu wetu, kila mtego unapokuja Bwana tupe nguvu ya kushinda, kila majaribu yanapokuja tupe uwezo wa kuyaepuka Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninaliombea kanisa lako Bwana. Kanisa hii imekuwa taa ya miguu yetu Mfalme, tumekuona kupitia kanisa hili Bwana, tumeponywa kupitia kanisa hili Mfalme. Nguvu yako ikaendelea kujaa katika kanisa hili, usitupungukie Bwana. Tunakataa kanisa hili kuwa kama makanisa mengine ambayo yamekuwa makanisa lakini haupo Bwana. Tunakuhitaji katika kanisa hili Jehova, tunahitaji nguvu yako isitupungukie, tunahitaji anointing yako isitupungukie Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kutawala kanisa hili Bwana, endelea kutawala watumishi wako Bwana, wapanguze machozi wanapolia, watie moyo wanaposhushika, wainue Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Ni nani mwingine wa kukimbiliwa Bwana? Wamejitoa kwa ajili ya kazi yako Bwana, faraja yao ni wewe, tumaini lao ni wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Usituache Mungu mwema, usiwaache watumishi wako, usiliache kanisa lako, usiliaibishe kanisa lako Bwana. Endelea kutushika Mfalme wa ajabu, weka umoja katikati yetu katika jina la Yesu. Tunakataa roho za mafarakano katika jina la Yesu Kristo. Roho za maneno maneno na matengano tunayaondoa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kashuke katikati yetu Bwana, ukatufundisha tunapotakiwa kufundishwa, ukalinde vinywa vyetu visiongee pale tusipotakiwa kuongea Bwana. Bwana ukatusaidie, ukatuepushe na kila mitego ule mwovu, ukatuepushe na kila njama za ule shetani katika jina la Yesu Kristo. Weka wokovu mpya ndani yetu, weka utumishi mpya ndani yetu, weka kukufuata kupya ndani yetu Bwana. Tusikae kama tulivyokuwa, tusikufuate kama tulivyokufuata jana, tusikusikia kama tulivyokusikia jana Bwana. Kila kitu kikawe kipya maishani mwetu Mfalme, hata wewe tukakuangalia upya katika maisha yetu Bwana. Weka nguvu mpya ndani yetu katika jina la Yesu, weka nguvu mpya katika jina la Yesu, weka mtazamo mpya Bwana. Pale tulipokusikia tofauti tukakusikia upya, pale tulipokusikia tukashindwa kukuelewa tukakuelewe Mfalme wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana unayetisha, wewe ni Bwana unayeogopa, wewe ni Tuwezeshe kwa utukufu wako Bwana. Lijenge kanisa lako Mfalme, liinue kanisa lako, lipiganie kanisa lako Jehova, wapiganie watoto wako Bwana. Tuko hapa kwa sababu tunakuhitaji Bwana. Tusaidie Mungu mwema, tukafike kule tunakokwenda, tukafike Bwana. Shetani asitupotezee malengo yetu, shetani asitukatishe tamaa, shetani asiturudishe nyuma, katika jina la Yesu. Wengine wetu tuliacha mambo ya zamani kwa ajili ya kukufuata wewe. Tunakataa kurudia tabia zetu za zamani, tunakataa kurudi nyuma Bwana. Tusaidie kusonga mbele, tusaidie kukufuata Mungu mwema, katika jina la Yesu. Usiyeshindwa ni wewe, usiyeshindwa ni wewe. Maneno yako yanasema dhambi zako zinapokuwa nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Bwana, jioni ya leo tunatubu dhambi zetu ili tukatembea sawa sawa na wewe. Tunatubu dhambi zetu ili tukaanze upya nawe Bwana, katika jina la Yesu. Kila tunapokosea Bwana tutakase, hata tunapoanguka Bwana tuinue, maana wewe ni Mungu uliyejaa huruma. Tunarudi kwako tena kwa moyo wa unyenyekevu, tunarudi kwako tena, maana hatuna mwingine wa kumkimbilia. Pokea sifa na utukufu, Mungu mwema. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tumaini letu ni kwako, msaada wetu unatoka kwako Mfalme. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Jehova, kwa jina la Yesu Mtakatifu, asante kwa ajili ya kanisa lako, kanisa lako Jehova, kanisa lako, lilinde kanisa lako, linda watakatifu wako, walinde na dhambi, walinde na dhambi, walinde na uovu, walinde na uovu, walinde na mitego, walinde na mitego, watakatifu wako, waponye magonjwa, waponye magonjwa kwa jina la Yesu, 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 waponye magonjwa. Kumbuka mahitaji yao kwa jina la Yesu, kumbuka mahitaji yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumbuka mahitaji yao Bwana, kumbuka shida zao Bwana, kumbuka shida zao. Wengine wametuma mahitaji yao hapa, yamo ndani ya bahasha hizi, tunayaombea leo kwa jina la Yesu. Kumbuka, kumbuka, kumbuka mahitaji ya watoto wako, ukawajibu sawa sawa na kuhitaji kwao, ukawajibu sawa sawa na shida zao. Oh Jehova, angalia mateso ya watoto wako, angalia uchungu wa watoto wako, angalia frustrations za watoto wako. Jehova, wakumbuke, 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 wajibu, wajibu. Ondoa misiba katikati yao, ondoa magonjwa katikati yao, ondoa uchungu katikati yao, ondoa madeni wanaodaiwa Bwana, ukawalipie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaziombea ndoa zinazopitia matatizo, ndoa zinazopitia mashida, ukawakumbuke, ukawaponye, ukaziponye ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Restore your marriage, restore every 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 marriage by fire, restore in the name of Jesus. By power, restore in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaombea hata wale ambao wamepotea dhambini, waliopotea dhambini, waliopotea dhambini, tunaamuru Baba ukawarudishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Restore your people, God, in the name of Jesus. Restore your people, those that are lost in sin, those that are lost in sin, those that are lost in sin, restore them back in the name of Jesus. Drag them to the foot of the cross and save them. Drag them to the foot of the cross and save them in the Name of Jesus, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Lord God, pour down your anointing, pour down your anointing, pour out your anointing, pour out your anointing. Bless us, oh God. Tubariki watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaombea watoto wetu. We pray for our children. We pray for our children in the name of Jesus. In the name of Jesus. We pray over our children. We pray over our children, Lord God. No weapon formed against our children will prosper. No weapon formed against our children will prosper. I pray for our natural children and I pray for our spiritual children, wherever they are, our spiritual children. Kwa jina la Yesu, Lord God, restore them, restore them, heal them, heal them, deliver them. Kwa jina la Yesu Kristo. Ele mama mama ndabosola ba, kila mama ndaboshila boya, eso kamanda baba yaza, zekela manda bosuba, vesula bia manda la mama, olokusua vetsela, rendia bosuku, lele mama mama ndadorso, zekola mande basova, le mama mama ndabasaka, lebosoya, lena mosuya, vesula beo, mandukuya baba, velodusula. In the name of Jesus, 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 by the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Cover your children with the blood. Protect your children by the blood. Protect them by the blood. Kwa jina la Yesu Kristo. Kola matabasuka. Ela mama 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 ndabasulaba. Hekelia mando bosulaba. Helona maso yedebo. Angalia wamama waliofiwa na watoto wao, wamama waliofiwa na watoto wao, wababa waliofiwa na watoto wao katika ajali mbalimbali. Jehova, fariji mioyo yao, fariji mioyo yao, fariji mioyo yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata waliofiwa na wazazi utawafariji Jehova, waliofiwa na wazazi utawafariji, hata walioachika, ndoa zilizopata shida, wanawake walioachwa na waume zao, wanaume walioachwa na wake zao, Baba wakumbuke, Baba wafariji, Baba watengeneze upya, Baba waondolee uchungu, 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 uchungu. Tunaombea hata wazazi ambao watoto wao wana shida ya akili, wana shida ya ufahamu, wana shida, wana magonjwa. Baba, tunaombea watoto wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali. Mungu, hakuna lisilowezekana kwako. Lord God, nothing is impossible to you. Nothing is impossible to you. Nothing, nothing, nothing is impossible to you. We pray over the children that are sick, are challenged mentally, mentally challenged. We pray for children that are mentally challenged in the name of Jesus, in the name of Jesus. By the blood, the blood, the blood, the power, the power, the power. We speak deliverance. We speak normality in the name of Jesus. We come against every abnormality. Katika jina la Yesu Kristo. We love you. We thank you. We bless you. We bless you. We bless you. We bless you, God. We bless you, Lord God. We bless you, Lord God. We bless you, God of mercy. We bless you, God of mercy. We bless you, God of grace. We bless you. We bless you. We bless you, oh God. Nobody else but you. Nobody else but you. Remember your people. Remember your people, Lord God. Remember your people. Remember the church. Remember the church. Remember the church. You died for the church, Lord. You died for the church, Lord. You died for your people, Lord God. Some of them are suffering today. Some of them are suffering today. In the name of Jesus, we remember those who are suffering. We remember those who are suffering, oh God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Remember them. Rescue them. Rescue them.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hodabasalaba. Mandala Bokoya. Father, we thank you now. We bless your holy name. We glorify your God. To you be all the glory. To you be all the praise. And to you be all the honor. We thank you for who you are. In Jesus' name. And everybody shout amen. Come on, shout hallelujah. Give the Lord a mighty hand, everybody. Glory to Jesus. Glory to Jesus. We thank you now. In Jesus' name. We thank you. Again, for those of you who have joined us on Facebook for prayer, wale ambao mmeingia kwenye Facebook hii kwa ajili ya maombi haya na kutia moyo, hizi bahasha unazoziona hapa, the envelopes you see here, these are the envelopes full of prayer requests from the people of God from different places. Some of these are from Europe, some are from Africa, some are from Canada, and some are from here in the US. And I encourage you, if you need us to remember you in our prayers, we are called to pray for you. Tumeitwa kuomba, tumeitwa kuomba. Kama una mahitaji, unahitaji mtu akuombee, usisite kututumia. Yatume mahitaji yako kwa njia ya email au tuma kwa njia ya text. You can send your prayer request through messenger message. Just use the messenger to send your prayer request. You can use a texting. Send us your prayer request through text. The phone number is 614-260-2636. Again, we thank God for you. We are here to pray and we glorify the name of the Lord. Mungu atubariki sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah.